Huyu hapa anachezea michanga hapa. Hakuna ambaye atamsema kichaa au mchafu. Anza wewe kubiringika pale. Ndivyo yalivyo maneno ya kinywa cha mtu. Usipobadilika maneno, hautobadilisha historia. Ili historia iweze kuwa njema zaidi, unapobadilika badilika na kuongea. Maanake hata kufikiri kwako kwanze kubadilika. Usibadilike tu kushika hela. Namna ya kuongea, kusalimiana na watu, kuishi. Ukisema mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Hata sasa hivi ukisema mimi ninaimba, hata Goodluck hajanizidi kuandika. Obby Alpha mimi namfunika. Watu wakisikiliza wimbo watasema kweli anaandika, wala wanawabeba ustaa. Tafuta siku ukawe juu, alafu useme hakuna aliyenifikia kuandika. Watasema ameanza kujiinua kisa amepandishwa. Wakati zamani usema mimi nitakuwa tajiri na sitakuwa maskini. Wanasema tamka, tamka kwa imani, umeshakuwa tajiri, sema sitakuja kufilisika. Watasema mjui Mungu huyu. Sasa akamshusha leo akawa chini. Zamani neno liliishi ya kwamba mimi sio wa chini, mimi ni wa juu tu. Ulikuwa hauna, wakakupongeza kwamba unaishi kwa imani. Ukiwa juu, anza kutamka hayo maneno. Natamani unielewe. Ukiwa chini, hata ukisema nimemzidi Bahati Bukuku kuimba, wakiangalia wimbo ulioandika watakwambia hakika wewe unaimba. Yule amekuzidi kwa sababu tu ni star, unambeba ustar, ila hakuna anachokiimba. Kawe kama Bahati Bukuku, alafu useme hakuna aliyenizidi kuimba katika wasanii wote wanaoimba wa dini. Uone comment zitakazoingia. Kana tafakari kwa hivi, kumbe anayetakiwa kuishi kwa imani ni masikini tu, tajiri aishi kwa akili zake. Unaweza kaelewa hivyo. Kwa maskini inabidi aishi kwa imani ili upate utajiri. Akishaupata utajiri inabidi aanze kuishi kwa hekima na maarifa. Tajiri anapimwa kwa hekima na maarifa, kuongea. Ukiwa juu, unapobadilika, badilika akili mpaka matamshi kinywani mwako. Kwa maana Mungu anatembea na watu ambao wanabadilika. Kwa maana anataka kujishuhudia ndani ya watu wanaobadilika. Wanajikuta sehemu umekaa, walizoona ongea lugha hizi, wanakuta hata kuongea kwako, alimwambiaje Petro? Hata kutembea kwako Petro kunaonyesha hata kuongea kwako. Kwa kumbe kuna heshima ya watu ambao wapo juu, wanatakiwa waweje, sio tu watumishi wa Mungu. Kiongozi uishije? Okay, unaomba Mungu aje akubariki, lakini unaweza ukabarikiwa leo kwa heshima hiyo kashindwa kubadilika, itakudharaulisha, itakutoa thamani ya utu uzima. Kitakachokusaidia ufaulu ni hekima ikiwa ndani, ikikusaidia kuongea na kila mtu, kutengeneza mazingira ya kuweka urafiki. Ndio maana akasema tafuteni kwa bidii. Elewa neno, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maana yake mpaka nao kuchukia kuwa na amani nao. Madam, mnanielewa? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Katika kinywa chako utatengeneza dosari ambao hautoweza kuivua. Utapokea lawama ambazo zilikuwa sio zako. Anasema kila mmoja atakula matunda ya ulimi wake. Kwa kama kinywa chako kitatamka vitu ambavyo vinaenda nje na umri. Nimesema hivi, vile mtoto mdogo achezeavyo makopo, kwa umri wake aonekani kichaa, na yote ayaongeayo pale au yasikii na mwana ongeongea peke yake, kama anacheza mpira, kama anasonga ugali, ameweka miti kama watu, majani kama pesa, lakini haonekani kichaa kwa sababu ya umri. Ndivyo ilivyo watu wa Mungu, ndivyo ilivyo katika maisha haya. Kuna vitu vya jana visipondokana na wewe, heshima yako itakuwa bure. Kuna vitu ulivyokuwa unaviongea jana vilionekana ni sahihi, ukitaka kulazimisha uviongee leo ni lawama. Ni rahisi leo Ukasema mimi lazima nifanikiwe, sikubali kuwa chini. Walioshinda wanashindaje? Wameshindaje? Wameweza, wana nini? Lazima niweze. Wakasema pambana, wakakuunga mkono kwamba utashinda. Alafu upo juu, sema siwezi kushushwa, hata iweje sintashuka. Wanasema na laana, mjui Mungu. Kwa kumbe ukishakuwa juu, kazi yako ni moja ya kwamba mbona naimba sambi? Hapana, ni Mungu ananisaidia. Hiyo ni hekima. Umepatapataje pesa? Ni kwa msaada wa Mungu. Kwa ukiwa juu, we mwachie Mungu kila kitu, sema Mungu, kwa maana aliyekupandisha ni Mungu. Basi usijidai kwamba hata ukijua nina Mungu. Biblia imesemaje? Msitamke kwa vinywa vyenu kwamba tuna Mungu, kwamba asema kama ni mwenye haki usitamke, bali kaa nalo kimya ndani yako, ukijua mimi ni mwenye haki. Ila kwa watu usiseme mimi ni mwenye haki, sinta ni kosa, kwa sababu sio hekima ya aliyepata, hiyo ni hekima ya ambaye hana. Ambaye umepata, kazi yako ni ndani kwa watu, toa unyenyekevu. Upo juu ukisema siwezi kushushwa. Kwa nini? Najijua nina Mungu. Anasema mjui Mungu. Kuna kina nani walikuwa wana upako sana walishuka, akina nani waliimba kwa viwango vya juu walishuka. Watakuorozeshea watu kwa sababu gani? Umejidai. Hawatosema ana imani ya kuto kushuka, watasema anajidai kwa sababu ana hiki. Unanielewa? Zamani neno hilo hilo kwa tumaini ya kumtumainia Mungu ulilinena ili lilete faida kwenye maisha yako, sababu ni kilicho mtu ndicho kinachokuja mbele yake. Sasa ulikuwa hauna, ulivyokiri ninapata, walikuunga mkono, lakini leo ile imani sio tena. Hapo ndipo sasa wanakuja kujichanganya mpaka watumishi wa Mungu. Ukiwa juu, kuwa makini na ushauri unaoutoa. Ukiwa juu, kuwa makini na kukosoa unakokosoa. Ukiwa juu, kuwa makini hata na maandiko unavyosema watumishi wengine hawako sawa. Kama ni mtumishi wa Mungu upo juu, kuwa makini na namna ya kushauri, kuwa makini na namna ya kupeleka injili. Usije ukapeleka injili ukajibebea laana, ukasema nafundisha watu, kumbe nakosoa watumishi wengine. Alichokujalia Mungu ndicho hicho itabidi uishi nacho kwa watu, sio kwanza kukosoa hawa wako sawa na hawa hawako sawa, no. Lakini usiende kwenye kukosoa, kikubwa wafundishe watu kumjua Mungu, sio kwanza kusema no, mnaibiwa, no, mnafanya hiki, hawa waongo, waongo watumishi wengine. Kwa wewe ndo mkweli sana duniani. Ukiwa juu kuna vitu unaweza kaongea vya msingi wakasema anakufuru, na ukiwa chini unaweza kaongea vitu vya msingi wanasema halijui neno. Lakini lengo langu ipo pale ambapo umeinuka kuwa mwimbaji mkubwa, kuwa msanii mkubwa, kuwa mtumishi mkubwa, kuwa na pesa. Amen.
Amina.
Au umechaguliwa kwenye cheo fulani. Tazama namna ya kushauri, tazama namna ya kuongea. Ukiwa juu ni rahisi kuyaona mambo mepesi kwa sababu upo juu, na kulichukulia neno kwamba neno ni rahisi, ni jepesi mno. Lakini likishatoka hilo neno, utajikuta silaha zinazokuja ni nyingi, na utajikuta kabisa ni mpuzi. Kwa nini? Ulitamka neno ambalo huenda ungelichanganua vizuri, ulitamka kwa namna gani, lingekuwa jema na matunda kwa watu, lakini kwa sababu ya muda huo haukulichambua ipasavyo, ulilitamka kwa uelewa wa ulionao wewe. Ndio maana kwa wengi naleta miba. Kwa jifunze sana namna ya kuishi hapo ulipo na unakoenda na ulikotoka. Kuna vitu vianza kuvipembua na kuviweka mbali na wewe. Kwa nini? Huo umri umevuka. Ukiwa kwenye imani, kuna maneno mengi ambayo yanakuja kama mitego. Watakushauri, hawakushauri kwamba nakutakia mema, ili ukianguka waseme tulimwambia.
Hakuna neno lingine, hakuna faida, hakuna mshahara atakaokupa wala mtaji. Wanaweka mtego ya kwamba tulimwambia hakutusikia. Ukifanikiwa watasema ana imani.